Wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo TCCIA kimeingia makubaliano ya kibiashara na Baraza la Uhamasishaji na Ushirikiano wa Nchi za Kusini kutoka China CPSSC ili kuboresha na kutangaza biashara kati ya nchi hizo mbili kutokana na uhusiano mzuri wa muda mrefu kati ya China na Tanzania.
Tumekubaliana kutakuwa na timu ya watu ambao idadi ya watu ambao itaamuliwa kila upande kwa ajili ya kusimamia kuhakikisha kwamba makubaliano haya tunayoingia leo yanakuwa na faida kwa nchi zetu hizi mbili, lakini pia kwa chemba zetu mbili, ili kuhakikisha kwamba wanaofaidika ni wafanyabiashara wa nchi zetu hizi mbili. Tunatambua kwamba kwenye diplomasia ya kiuchumi ya dunia ya leo, uhusiano kati ya makampuni na makampuni au uhusiano ambao unalenga watu ndio umuhimu mno kwenye kuharakisha biashara baina ya nchi na nchi. Na serikali za nchi zote mbili tunawategemea tu katika kujenga mazingira wezeshi ya kibiashara, na ndio maana unaona kwamba wenzetu hawa wamechukua jukumu la kipekee kuja ili kukutana na sisi ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kupromote biashara ya nchi zetu mbili.
中国的西北部，
Ningxia is a province located in the southwest of China.
是黄河中上游，就是黄河不是宁夏这个中国的母亲河，黄河 中 上游。
You know the Yellow River of China is like upwards of Huanghe River.
现在人口是全自治区人口682万。
We have altogether 68 million populations here in Ningxia for now, right now. So it's quite a big country, populated.
2017年的 GDP，也就是地区生产总值是3454亿元人民币。
For 2017, our GDP 375 million GDP. Yeah, GDP for Ningxia.
GDP，所以在全国也不算，这是后边排着呢。
It's not the best one in China, but still we are good.
这个，
Maybe, maybe.
Yeah. 坦桑尼亚的一个快速公交，就是我们中国人在帮他们筹建的，所以他们也是想通过这种交流跟合作，能够促进中坦方面的话更好的交流，包括促进他们的出口和贸易增长。
它的快速公交是 BRT，
对，是的，他们的快速公交，现在中国人在他们也签下了另外一个快速公交的一个项目，然后现在是正在
是咱们中交公司吧？
建立，是我们中国公司，对，
中国的交通。
Okay, lastly, let me
Sisi sio kwamba hapa mkataba unasainiwa tu. Sisi kama ofisi kule China, kama wawakilishi wa kule China, na hiyo bidii tumeshaanza kuwatafutia masoko, hususan tumeshatafutia soko kubwa sana la miogo, na pia hata tumeshatafuta soko la korosho, soko kubwa, na pia tuna soko la soya beans, tuna soko la simsim. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni sisi huku kujiandaa vizuri, kuwasaidia wakulima ili wapate nguvu za kuweza kulima kwa kiasi kikubwa kinachotakiwa, kwa sababu soko la China linataka idadi iwe kubwa.